Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Shalom watu wa Mungu, karibu sana katika chaneli hii tunapokuwa tunajifunza mambo mengi kuhusiana na Biblia au neno la Mungu. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana, na hapa tutakuwa tunaangalia maswali ambayo ndugu zetu wameyauliza, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatuletea utata, ndio hapa tutakuwa tunayajibu. Sasa kuna ndugu yetu mmoja aliuliza akasema, Shalom, malaika ni wa jinsia gani? Naitwa Esther kutokea Serengeti. Malaika ni wa jinsia gani? Ndilo swali aliloliuliza. Sasa nianze kulijibu swali la kama malaika, yani kwa sababu ameuliza swali hilo, swali la kama malaika ni wa jinsia ya kiume au ya kike linawezekana kuwa ni swali lisiloeleweka kwa sababu malaika ni viumbe wa roho. Malaika hawa ni viumbe ambao ni viumbe wa roho. Nikisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Kitabu cha Waebrania 1:14. Kwa sababu malaika hawa ni viumbe ambao ni viumbe wa roho, na kwa hiyo kuwapa jinsia kunakuwa hakuna maana kwa malaika ni wa kiume au malaika ni wa kike. Nitaeleza vizuri hapa utanielewa. Tunachoweza kusema zaidi ni kwamba maandiko yanaonyesha malaika kana kwamba ni wanaume. Tunachoweza kusema zaidi, maandiko yanaonyesha kana kwamba malaika ni wanaume. Kila kumbukumbu ya malaika katika maandiko iko katika jinsia ya kiume. Neno la Kigiriki la malaika katika Agano Jipya ni angelos. Neno malaika kwa lugha ya Kigiriki, lakini katika Agano Jipya ni angelos. Kwa hilo neno angelos liko katika umbo la kiume. Kwa kweli aina ya kike ya angelos haipo kutokana na neno lenyewe la Kigiriki. Kwa kuna jinsia tatu katika sarufi, naomba unielewe. Kuna jinsia tatu katika sarufi kiume. Jinsia tatu katika sarufi kiume ambazo tunaweza kuelewa zaidi kwa lugha ya Kiingereza ambayo ni he, him, his kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo basi malaika kamwe hawarejelewi kwa jinsia yoyote isipokuwa ya kiume. Na katika matukio mengi ya malaika katika Biblia hakuna malaika anayetajwa kuwa mwanamke au kitu. Zaidi ya hayo, malaika walipotokea siku zote walikuwa wamevaa mwili wa kibinadamu. Zaidi ya yote, siku zote malaika walipokuwa wametokea walikuwa wamevaa mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo hakuna malaika anayeonekana katika maandiko akiwa amevaa mwili wa mwanamke. Kwa ndio maana ukiangalia maandiko yanarejelea ni kana kwamba malaika wote ni wanaume. Lakini tunaenda hapa, tutaenda tu pekee, alafu tutaelewa. Malaika pekee wanaotajwa katika Biblia ni Gabrieli na Mikaeli. Wanatajwa katika mfumo wa kiume hawa malaika hawa, Mikaeli na malaika zake. Ndio maana ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema Michael and his angels. Kwa hilo neno his linaonekana kama huyu ni wa jinsia ya kiume. Lakini hiyo ni kutokana na Ufunuo 12:7 pale wakati Lucifer amezingua huko juu. Kwa hiyo Mungu anamwambia sasa Mikaeli aende apigane naye. Lakini ukisoma kitabu cha Luka 1:29 inasema Mariamu alifadhaika sana kwa maneno yake Gabrieli. Sasa kwa lugha ya Kiingereza inaongea vizuri zaidi kwa sababu inaongea his. Umeona, oh, he. Ndio maana nikasema pale kuna jinsia tatu katika sarufi kiume, hasa hasa kwa lugha ya Kiingereza ndio utaelewa. Kwa hiyo iko namna hiyo. Na marejeleo mengine kwa malaika kuwa katika jinsia ya kiume ni katika Waamuzi 6:21 malaika alipokuwa amemtokea Gideon. Malaika anashikilia fimbo katika mkono wake, hiyo kwenye Waamuzi hiyo. Lakini Zekaria anauliza malaika swali na anarejelea malaika kwamba hii manake ndicho anachokiongea. Kwa kwenye Biblia ya Kiingereza ndio inavyosema hivyo, alijibu kwa na akasema he said.
Kwa malaika unaona anarejelewa kama kwa jinsia ya nini? Ya kiume. Kwa malaika katika Ufunuo wote wanasemwa kuwa ni kama wana jinsia ya kiume, na hiyo ndio maana yake. Sasa Ibilisi ambaye tunamdhania kuwa ni malaika aliyeanguka pia anarejelewa kwa maneno ya kiume kuwa yeye ni baba wa uongo kwenye kitabu cha Yohana 8:44. Ni maneno ya Yesu Kristo akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini alikuwa anarejelea baba yenu Ibilisi? Hii ni kutokana na jamii waliokuwa wanaishi, kwa sababu kipindi hicho wanawake walikuwa hawapewi sana hiyo kuhesabiwa kuwa na wao hivyo. Kwa nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Sasa watu wengine huelekeza kwenye Zekaria, ile Zekaria 5 mstari wa 9 kama mfano wa malaika wa kike. Mstari unaosema hivi kwenye Zekaria 5:9 unasema, ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, wanawake wawili walitokea, nao upepo ulikuwa katika mabawa yao, na mabawa yao yalikuwa kama mabawa ya korongo, wakainua ile efa kati ya dunia na mbingu. Kwa wengi wanarejelea hiyo pia kuwa kuna malaika wa kike kwa sababu ya imesema kawaona wanawake wawili na mabawa yao, kwa sababu automatic mtu mwenye mabawa atakuwa ni malaika. Tatizo ni kwamba wanawake katika maono haya ya kiunabii hawaitwi malaika, wanaitwa nashim, neno la Kiebrania likimaanisha wanawake. Ndilo neno la Kiebrania kwenye maana ukiangalia hizi nini zimeandikwa kwa Kiebrania kama Agano la Kale. Ili Agano Jipya ndio limekuja kuandikwa na lugha zingine. Lakini kama vile mwanamke katika kikapu anayewakilisha uovu katika mstari wa 7 na wa 8, kinyume cha hilo malaika ambaye Zekaria alikuwa akizungumza naye anaitwa malaki. Unaona ni neno tofauti kabisa linalomaanisha malaika au mjumbe. Ukweli kwamba wanawake wanambawa katika maono ya Zekaria unaweza kupendekeza malaika kwa akili zetu. Yaani kwa akili zetu unaweza kufikiria ni malaika. Lakini ni lazima tuwe waangalifu sasa kuhusu kuhusu kwenda zaidi ya kile kifungu ambacho kinaongea au kinasema nini. Kwa maono si lazima yaonyeshe viumbe halisi au vitu halisi. Kwa mfano Zekaria 5:1 mpaka 12 inasema, inaongea kuhusu gombo la chuo lirukaro. Kwa hiyo ni mfano tu. Kwa hiyo unaweza kuona gombo la chuo hilo linaruka linarukaruka. Ule ulikuwa ni mfano. Sasa naomba nianze kuangalia sasa maneno ya Yesu mwenyewe ambapo tunarejelea kuwa malaika sasa hawana jinsia. Hawa malaika wanaongelewa, malaika hawa hawana jinsia. Kuna watu walikuja wakamuuliza Yesu Kristo au Mafarisayo, wakaambia, Mwalimu, hebu tuambie, kuna mwanamke alikuwa ameolewa na mwanaume wa kwanza hakumpatia uzao, akafa. Akaolewa na mwanaume wa pili naye hakuzaa naye akafa. Akaolewa na watatu, kwa sababu ilikuwa ni taratibu za Wayahudi. Mimi kama ni mdogo mtu alafu kaka ameoa akafa bila kumpa uzao yule mwanamke bila kuzaa, manake mimi naruhusiwa kwenda kulala na yule mke ambaye ni mke wa kaka, alafu ule uzao hautakuwa wa kwangu, itakuwa nimemzalia kaka ambaye aliondoka ili uzao ule uendelee. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida hiyo. Kwa hiyo walivyokuwa wanamuuliza walikuwa wanamaanisha hicho, kwa sababu ilikuwa ni utaratibu wao walichokuwa wanakifanya hivyo. Kwa hiyo matokeo yake ndiyo hayo. Sasa ukiangalia walikuja wakamuuliza sasa katika hiyo process hawa wa nini wa Mafarisayo wakamuuliza katika hiyo process sasa, je, huyu mwanamke kule siku ya kiyama atakuwa mke wa nani? Maana huku duniani alikuwa ameolewa na wanaume 7 tofauti tofauti. Tuambie kwenye kiyama atakuwa mke wa nani? Sasa kwenye kitabu cha Mathayo 22:30 Yesu Kristo anajibu hapa. Inasema, kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Oh, kumbe hapa Yesu Kristo anaanza kutuambia sasa kuwa malaika hawana jinsia. Kwa sababu hizi jinsia za kwetu huku, hivi viungo vya uzazi tumepewa kwa ajili ya kuoa na kuolewa. Ndio maana yake. Maana yake kusingekuwa na hivyo viungo vya uzazi, kulikuwa hakuna haja ya kuoa wala kuolewa. Lakini Mungu ndivyo alivyoweka mfumo wa watu waweze kuzaliana na uzalishaji uendelee na dunia iendelee.
Ndio maana Mungu ametuwekea viungo vya uzazi, viungo vya kiume vya uzazi na viungo vya kike vya uzazi. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo anasema mbinguni watu hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika, kwa maana kuwa malaika ni hana jinsia. Lakini tu anapokuja kwenye umbo la kibinadamu ndio mara nyingi Biblia inamrejelea kama alikuja katika umbo la kiume, ndio maana yake. Sasa Yesu anasema kwamba hakutakuwa na ndoa mbinguni kwa sababu tutakuwa kama malaika mbinguni. Kwa hiyo ndio maana nikasema huo mstari unaona unaelezea anadokeza kuwa hakuna chochote katika maneno ya Yesu kinachoweza kuchukuliwa kudokeza kwamba malaika ni wa kiume, wa kike au wasio na jinsia. Lakini Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa hapa anaposema Mungu ni roho, manake hana jinsia zaidi ya malaika. Wakati huo huo Mungu karibu kila mara hujirejelea yeye mwenyewe kwa maneno ya kiume, isipokuwa ni katika sitiari fulani na katika miundo kadhaa ambamo Roho Mtakatifu anarejelewa kwa kiwakilishi kikubwa kisicho na sauti kwa mapatano ya kisarufi na nomino ya neocha niuma, neocha niuma, yani roho. Vivyo hivyo maandiko hurejelea malaika ambao ni viumbe wa roho kwa kutumia istilahi ya kiume. Ndiyo maana yake. So malaika hawana jinsia. Nimalizie kwa kusema isipokuwa wanapokuja huku duniani, wanapotumwa, wanatumwa, ukiachiliwa mbali wanavyokujaga kwa manabii wakuu kama walivyo, kwa sababu unajua wanapoenda kwa manabii wakuu hawana haja ya kujibadilisha, kwa sababu hawa manabii wakuu wanakuaga kwenye kabineti ya Mungu. Hata vikao mbinguni vinavyokaliwa, manabii huaga au manabii wakuu huaga wanakuwepo kwenye vile vikao. Kuna mtu mwingine anaweza kusema hamna, wewe unatudanganya. Sikudanganyi, nenda kasome mwenyewe kitabu cha Wafalme pale, katafute habari ya Ahabu wakati Wafalme wa kwanza pale, anzia sura ya 20 kuendelea. Wakati Mungu anauliza mbinguni kuwa ni mtume nani akamdanganye Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi ili nipate kumwangamiza, Biblia inasema akatokea shetani akasema nitume mimi. Akamuuliza utafanyaje? Akasema mimi nitajigeuza kuwa nabii, nitageuka, nitawaingia manabii wake, wataanza kumtabiria Ahabu uongo na kumwambia aende. Ndipo sasa anapoitwa Mikaya, Mikaya anasema sikiliza nani Ahabu, kikao kilikaliwa mbinguni. Sasa kama huyu mtu hakuwepo kwenye kikao, alijuaje kulikuwa na kikao mbinguni? Kwa sababu hawa manabii wakuu huwaga wanaenda mbinguni kwenye kikao. Nenda kasome tena we mwenyewe kitabu cha Isaya 6 pale, utagundua Biblia inaposema Isaya alipelekwa mbinguni kwenye kikao cha Mungu na kabineti ikakaa. Mungu anauliza, je, ni nani tutakayemtuma aende akawaambie wanadamu? Nabii Isaya anasema nitume mimi, manake yupo kwenye kikao. Kwa yale mazingira ya mbinguni anayajua. Kwa manabii wakuu malaika huwa wanatokea vile walivyo. Lakini kwetu sisi wengine, kwa watu wa kawaida, malaika akitaka kuja huaga anakuja amevaa mwili, na mwili huo unakuwa ni mwili wa kiume kama hivyo kwa mujibu wa Biblia. Na ndiyo maana wasimuliaji wengi walioona malaika kwenye maandiko wanasimulia kuwa ni wanaume, kwa sababu Mungu hayupo kuwatiisha watu. Mungu akitaka kuleta ujumbe analeta ujumbe kwa njia ambayo watu wataielewa. Sasa kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki kuwatisha watu kama nilivyosema. Sasa ikiwa kuna watu waga wanadhania malaika ni wanaume au malaika au ni wa kike, ni imetokana na nini hasa? Katika kumalizia, ni baada ya kuwa utawala wa Rumi, Roman Empire, walitaka kufanya ustaarabu wote uonekane umetokea Rumi, na wakataka kuonyesha kuwa ukienda pale Rumi, hasa pale Vatican, manake ustaarabu unaouona pale Rumi ndio ustaarabu ulioko mbinguni. Kwa hiyo kupitia bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Leonardo da Vinci, ambaye aliishigi miaka hiyo ya 1400 na hivi nafikiri baada ya Kristo. Huyu sasa alikuwa ni mtu ambaye ana akili.
Kwa wale Warumi, kwa wakamtumia sasa kutengeneza propaganda nyingi sana, na mojawapo ya propaganda ni kuonyesha kuwa malaika ni mwanamke mrembo mwenye mabawa ambaye anapaa na kurukaruka hivi, ndio malaika. Ndio maana unaona kuanzia hapo na mpaka watu wakawa wanatunga nyimbo "You are my angel". Umeona, malaika na kupenda malaika, ningekuwa na fedha ningekuoa. Lakini kwa mujibu wa Biblia, malaika ni kiumbe linalotisha, haujawahi kuona. Na ukitokewa hivi na malaika unaweza ukazimia na huwezi ukataka aje akutokee tena. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, tukumbuke kuna aina mbili kule mbinguni. Kwanza, aina mbili hizi za maserafi na makerubi, na nitakuja kuelezea kazi zao wakati mwingine. Sasa hawa makerubi wanachukuliwa kuwa wao makerubi wana mabawa manne, ambayo mabawa manne haya, mabawa mawili huwa yanafunika miguu yao na mabawa mawili wanayatumia kupaa. Lakini maserafi wenyewe wana mabawa sita, ambayo mabawa mawili wanapaa, mabawa mawili wanafunika miguu yao na mabawa mawili wanafunika nyuso zao, kwa sababu maserafi ni wale maofisa wanaokaa ikulu pale kwa mzee, kwa Mungu mwenyewe pale, pale mbele pale kwenye ile kabineti ya Mungu. Ndio hawa sasa nani hawa maserafi wanaokaa pale. Kwa hiyo wakati wanamwabudu Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana, ni mfalme mkuu, kwa hiyo hawathubutu hata kunyanyua nyuso zao kumwangalia mfalme. Kwa haya mabawa mawili wanayatumia kufanya nini? Kufunika nyuso zao. Kwa hiyo ndiyo maana yake. Kwa sasa ukijaribu kuangalia mfano malaika hawa makerubi, Biblia inawaelezea, inasema kwanza ni viumbe wakubwa. Labda kwa kwetu tunaweza tukafananisha labda na nguzo za umeme, yani vile zinavyokuwa zimeenda hewani, pengine inawezekana wakawa ni wakubwa zaidi. Sasa ni viumbe wakubwa ambao kwanza wana mabawa hayo manne kama nilivyosema, lakini huku miguu yao ni kama kwato za ng'ombe. Miguu ni kwato za ng'ombe. Alafu wana pande nne za sura zao. Upande mmoja ni sura ya kibinadamu, upande mwingine ni sura ya tai, upande mwingine ni sura ya ng'ombe, na upande mwingine ni sura ya simba. There is no way utaliimbia kiumbe la namna hiyo, malaika nakupenda, ningekuwa na pesa ningekuja nikuoe malaika. Hii ni kwa sababu ilitokea huko kwenye utawala wa Rumi, ndio maana kila mtu naona anamsevu mpenzi wake my angel. Kila mtu anamuita mke wake my angel. Kila mtu anamuita mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye we ni malaika wangu. Umeona, ndo tukapata na wimbo malaika nakupenda, ningekuwa nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Hauwezi ukaoa kiumbe wa ajabu kiasi hicho ambaye upande huu sura ya binadamu, upande huu sura ya tai, upande huu sura ya simba, upande huu sura ya ng'ombe. Hauwezi ukafanya hivyo, lakini ni kwa sababu ya hizo nyimbo ambazo sorry, sio nyimbo hizo simulizi ambazo huyu Leonardo da Vinci kwenye ule utawala wa Rumi ndio aliandika hivyo, ndio maana ikawa iko namna hiyo. Sasa kuna watu wengine hasa kwa sababu ya haya majina ya Gabriel wanachukulia kama majina ya kiume, majina ya Michael, Mikaeli wanachukulia kama majina pia ya kiume pia vile vile. Lakini nikuambie tu kuwa hata haya majina sio majina ya kijinsia. Ndio maana Gabrieli tuna wanawake wanaitwa Gabriela, hawakutaka kubaki nyuma. Tuna Mikaeli, kuna wanawake wanaitwa Mikaela, hawakutaka kubaki nyuma. Tuna Noeli, lakini kuna wanawake wanaitwa Noela. Umeona, hawakutaka kubaki nyuma. Kwa hiyo ni vitu vya namna, kwa sababu mwingine anachukulia kwa sababu Gabrieli inachukuliwa ni jina la kiume, lakini pia wako wanawake wanaitwa Gabriela pia. Kwa hiyo ndivyo namna hiyo. Kwa malaika hawana jinsia. Hawana jinsia. Malaika ni viumbe wa roho, isipokuwa tu wanapotokea katika mwili na kuja kumpa mtu ujumbe, huwa wanatokea katika jinsia ya kiume kama jinsi ambavyo Biblia na maandiko kadha wa kadha yanavyoelezea. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu yangu kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na naomba tuendelee kuwa pamoja. Amina. Asante sana.